Tunakutukuza wewe peke yako Bwana. Oh, tunakuinulia mikono yetu tunasema haleluya. Oh, ni nani mwingine kama wewe Bwana? Haleluya. Uweza wa kifalme uko mabegani mwako Bwana. Tunaliinua jina lako, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, haleluya, haleluya. Oh, thank you, Jesus. Oh, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Everybody sing Jehovah. Hallelujah. Jehovah. Oh yes. Jehovah. Oh yes. Jehovah. Oh Jehovah. Oh yes, Lord. Everybody sing Jehovah. Yeah. Oh, you are mighty warrior. Jehovah. Hey, you are mighty warrior. Great in battle. Jehovah is your name. Hallelujah. Hey, you are mighty warrior. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah. Hallelujah. Oh, you are mighty warrior. Hallelujah. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Oh, you are mighty warrior. Hey, there is nobody like you, Jesus. There is nobody like you, Jesus. Hey, you are mighty warrior. We worship you, Lord. Hey, Jehovah, hallelujah. Oh, you are mighty warrior. Everybody shout for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, you are mighty warrior. You are mighty warrior. Yeah, hallelujah. Jehovah, Jehovah. Ah, you are mighty warrior. Jesus. And Jehovah. Hallelujah. Hey, there is nobody like you, Jesus. We worship you, Jesus. Mighty warrior.
Ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Sema hii ni haja ya moyo wangu. Nyosha mkono wako mwambie Bwana ni haja ya moyo wako. Jioni ya leo akutane na wewe. Mpazie tena sauti mwambie hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie tena Bwana hii ni haja ya moyo wangu. Muongeze sauti tena mwambie hii ni haja ya moyo wangu. Oh yes. Mwambie tena hayo ni maombi yako jioni ya leo hii. Oh yes. Nyosha na mkono wako mwambie Bwana hii ni haja ya moyo wangu jioni ya leo. Hebu mwambie tena Bwana hii ni haja ya moyo wangu. Haleluya. Ni haja ya moyo wangu nikuone Bwana jioni ya leo. Oh. Nikutane na nguvu zako. Hii ni haja ya moyo wangu. Oh, bo, bo, bo. Nikutane na uwepo wako jioni ya leo Bwana. Oh, oh, oh. Nitue mzigo wangu mbele ya madhabahu yako jioni ya leo. Oh. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hebu sema kukaa nawe. Yes. Hey. Hallelujah. Kukaa nawe. Hey. Kukaa nawe Jehova. Nikae nawe, usiniache unapozuru wengine. Kukaa nawe Jehova. Oh, Bwana. Hebu piga kelele tena, sema kukaa nawe. Yes, Lord. Oh, yes. Kukaa nawe Jehova. Kukaa nawe Jehova. Yeah. Kukaa nawe Jehova. Kukaa nawe Jehova. We hallelujah. Oh, kukaa nawe Jehova. Kukaa nawe Bwana. Hallelujah. Hebu sema kusema nawe. Niseme nawe kwa lugha yenye pesi. Hey. Kusema nawe. Oh. Kusema nawe Jehova. Oh. Kusema nawe. Kusema nawe. Oh. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hebu inua sauti yako tena pamoja nasi. Fungua kinywa chako kila mmoja. Mwambie Mungu neno la asante jioni ya leo. Lakini mwambie Mungu wako aseme na wewe tena. Yeye aliyekuleta katika nyumba hii siwe bure. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mamia kwa maelfu ya watu hawa walioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani. Hata sasa, e Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza. Ni neema yako kwamba hatuangamii, lakini utukufu wako umetufunika na uweza wako umetuzingira. E Bwana, umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi, wala hatukugharikishwa. Tumepita katikati ya moto, wala hatukuteketea. Maana mkono wako umekuwa pamoja nasi, umetuzingira, umetuokoa. Wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako ya kimbingu. Ninakusihi na kukuomba uwabariki watoto wako hawa na wale wanaotusikia mahali mahali. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana. Jehova, ukatufunike, ukapende kusema nasi, useme nasi kwa neema yako ya kimbingu, ujidhihirishe na kujifunua katika maisha yetu. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu zote za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kila hekima ya kiganga na ya kichawi, maarifa yoyote ya kipepo tunayafunga na kuyatupa nje. Tunabatilisha hekima za kiganga na maroho ya uasi yatendayo kazi na laana na maapizo, na wale waliosimama mashariki yetu tunawatawanya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunabatilisha kila aina ya kusudi na nia ya watesi kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, bariki ibada hii, sema na moyo wa kila mtu, hudumie kila mmoja na pendo lako la kimbingu likae pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen, na tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hebu imba pamoja nasi chorus hii.
Jesus.
Tunataka uwepo wako Bwana uende pamoja nasi. Ruhusu uso wako uende pamoja nasi. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako, abudu pamoja nasi.
Jesus.
Haleluya. Jesus, Jesus.
Tunaomba uwepo wako ewe Bwana wa majeshi, utusikie kama uendi nasi, tuwezi peke yetu, enda nasi. Tu watu wa shingo ngumu, tu watu wa mbele zako, mbele zako, tutakase, tutakase, sema mioyo yetu Baba, twaleta mbele zako. Oh, inua mikono yako juu mbele za Jehova aliye hai. Hey, mioyo yetu Jehova, twaleta, twaleta Baba, twaleta Baba. Oh, Mtakatifu, mioyo yetu twaleta Baba, oh, zako tutakase, tutakase Jehova, mioyo yetu, mioyo twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Hebu inua mikono yako, pigie Mungu makofi. Enyi watu wote, pigeni makofi, pigeni Jehova vigelegele vya shangwe. Sifa hizi ni zake na heshima ina yeye. Yeye mtenda miujiza na ajabu, fadhili zake ni za milele.
We
Pigieni Bwana makofi ya vigelegele, maana fadhili zake ni za milele. Yeye asiyetuacha tukaangamia, maana fadhili zake ni za milele. Anayewapandisha wanyonge kutoka chani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Uaminifu wake unakaa vizazi baada ya vizazi. Mioyo yetu inakusifu Jehova. Heshima na uweza na mamlaka zina wewe Mungu wetu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen, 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 amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa kuwaalika na kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, katika mfululizo wa ibada za jioni, Evening Glory. Vyake tutakuwa na maombi haya tukihitimisha siku ile. Kwa hivyo ninakukaribisha na kukuomba uendelee kujiandaa kuwakaribisha wengine. Tarehe 15 ndio tutakuwa tunahitimisha na tutakuwa na ibada maalum kabisa hapa ambayo tutaitangaza vizuri. Itakuwa ni ibada ya kipekee sana ambayo tunamalizia maombi yetu ya mfungo wa siku 40, na tunajua ya kwamba Mungu anatuingiza katika mwaka wa 2018 Huo ni mwaka wa ajabu kwenye maisha yako utakaoandika historia yako ya kipekee. Inua tena mkono wako, mpigie Mungu makofi ya shangwe. Huo ndio mwaka ambao katika kitabu cha Mwanzo tunaona ni mwaka ambao Ibrahimu alimzaa Seti aliyefuta machozi na kuandika historia. Kwa hiyo 2018 una Seti wako anaandika historia. Kama kuna washindi wanaoamini pamoja nami wangempigia tena Jehova. Hilo ni neno la unabii. Hao wanaoshangilia ni hao wanaopokea. Ujue ya kwamba Seti wako, Seti ataandika historia mpya kwenye maisha yako. Aliandika historia kwenye maisha ya Adam na Hawa baada ya Kaini kuharibika na baada ya Abeli kufa, lakini kuna mwaka wa Seti. Sijui kama ninazungumza na watu hapa. Upo mwaka wa kumzika Kaini, uko mwaka wa kushuhudia mauti kwenye familia. Mtu wa kwanza akafa, jina lake ni Abeli. Upo mwaka wa kushuhudia Kaini akiwa kichaa. Upo mwaka ambao Adam na Hawa walikuwa na black moment, walikuwa na giza, ukawa ni mwaka wa giza kwao. Lakini kulikuwa kuna mwaka wa kumzaa Seti aliyeandika historia katika maisha yao. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninautabiria mwaka wa 2018 huwe ni mwaka wa kumzaa Seti atakayeandika historia. Kama kuna washindi wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele, wangepiga makofi mengi, piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Uwe ni mwaka wa Seti katika maisha yako. Haleluya! Ni mwaka wa kumzaa Seti, ni mwaka wa kutengeneza historia ya maisha yako. Na ninajua kwamba tutakuwa na mkesha tarehe 31 hapa, ambao tutakuwa tukiamkia mwaka mpya. Ni mkesha wa kipekee ambao utafanyika hapa, mkesha wa ajabu sana. Lakini nataka nikuambie, ahimidiwe Mungu atakaye kuvusha huo mwaka kufika 2018. Ukisikia ni mwaka wa Seti, ni mwaka wa kuandika historia katika maisha yako. Ni mwaka ambao utafuta machozi ya miaka yote uliowahi kuishi duniani. Tunautabiri hivyo. Na ni mwaka ambao tutapiga kazi kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Hakuna Tobia wala Sanbalati atakayetuzuia. Ni mwaka tunaovuka na moyo wa kazi. Moyo. Sijui kama ninazungumza.
Basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Hebu sema, na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema, Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Na adui zetu wakasema, hawajajua wala kuona, hata watakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokuwa karibu nao wakatuambia mara kumi, wakatuambia mara kumi, kutoka kila mahali, mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini na nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi. Huyo anayesema basi nikaweka watu, huyo anayezungumza ni Nehemia. Anasema kadri ya jamaa zao nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu wa mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana, msiwaogope, mkumbukeni Bwana, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya. Mkapiganie ndugu zenu na wana wenu na mabinti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu na kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, Na nusu yao wakiishika mikuki na ngao na pinde na darii na mikuki na darii na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale waliujenga ukuta, na wale walichukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga mabaragumu alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu wa mishale wa mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumewatawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie. Mungu wetu atatupigania. Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao walishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika watu wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Maana yake usiku wanakesha wakiwa wanachunga, wakiwa walinzi, na mchana kutwa wanafanya kazi. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa walinzi walionifuata hatukufua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Inua mkono wako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa nyingine ambayo umetupenda na ukatuwazia mazuri kutuleta kwenye madhabahu yako, na pia umetuunganisha na wengine kupitia vyombo mbalimbali, e Bwana, kupitia YouTube El Shaddai, wengine kwenye simu zao, wengine kwenye kompyuta zao, wengine kwenye TV zao. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu na upendo wako. Tunakushukuru kwa lile ambalo umelikusudia, na tuna uhakika huwezi ukamwacha shetani akaharibu kazi yako kwa namna yoyote ile. Tunakataa kila makusudi na kila roho ya upelelezi ya kuharibu kusudi lako lililokusudiwa mahali hapa katika maombi haya. Tunaliangusha chini kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunatangaza upanga wako na neema yako ikitufunika. Sema nasi upendavyo, e Bwana, na tufundishe sawa sawa na mapenzi yako. Wewe ni Mungu tunayekutegemea, na sina Mungu mwingine, wala hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Pe Yesu makofi mengi mengi hapa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa tunaendelea tena jioni hii kwa yale ambayo Mungu ameyakusudia, tunaendelea na vita ya waliokaa mashariki yako. Tunaendelea na vita ya waliokaa mashariki yako. Asubuhi tulisoma kitabu cha Nehemia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo tuliona mambo kadhaa pale, na mojawapo ya jambo ambalo tumekumbushana asubuhi ni kwamba sote tumeshajua ya kwamba waliokaa mashariki wetu wapo, ambao wanasubiri yatokee mabaya, ambao wanasubiri yatokee yasiyo mazuri kwenye maisha yako, ambao wamekaa wakiwa wanatabiri, wakitoa unabii wa mambo mabaya kutokea au wa kutokufanikiwa au wakifisha kazi yako, wanaokaa mahali na kuanza kuteta mabaya na wala kunungunika, wapo, na sisi tumeamini ya kwamba wapo. Bwana asifiwe. Na lakini pia tukajua asubuhi ya kwamba hawa watu, hii vita ya watu ambao wamekaa mashariki yako ni vita ya kiroho kabisa, na ni vita ambayo uamuzi wa nani ashinde katika hiyo vita unao mwenyewe. Uamuzi wa kwamba Mungu wako ashinde pamoja nawe au uwape nafasi walioketi mashariki, ule unabii wao na maneno yao yatimie. Uamuzi wetu. Unaweza ukaamua Yesu akashinda, au unaweza ukaamua wa mashariki wakashinda kwa maneno yao. Lakini Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27 anatuambia wala msimpe shetani nafasi, wala msimpe shetani nafasi.
Give no place to the devil. Maana yake ukimpa shetani nafasi, tuna uhakika ya kwamba atashinda. Kumbe shetani hawezi kushinda usipompa nafasi. Usipompa nafasi hawezi kushinda. Ukimpa nafasi atashinda. Tunaenda pamoja kanisa. Lakini hatuna mpango wa kumpa shetani nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona jinsi ambavyo mwenzetu Nehemia alipokuwa anajenga ukuta yaliyompata. Alipoinuka na kuanza kujenga ukuta uliokuwa umebomoka na akaanza kusimamia kazi ya Mungu, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna wivu wa Bwana. Biblia inatuambia Sanbalati pamoja na wakina Tobia hawakukaa kimya, wakamuinukia. Na ile mistari tuliyosoma asubuhi tuliweza kuona kejeli alizokuwa akizitoa ni wale wakina Sanbalati na wakina Tobia. Sanbalati alisema kabisa, hawa watu ni wadhaifu, watu hawa wanaweza wakafanya ili wanalotaka kulifanya. Je, watu hawa kweli wanaweza wakajenga huu ukuta? Lakini akasimama Tobia akasema neno baya sana la dharau. Akasema huo ukuta anaoujenga hata akisimama mbweha juu yake anaweza akaudondosha. Hii ni dharau iliyopitiliza. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu atusaidie. Hii ni dharau iliyopitiliza ambayo wanajaribu kumvunja moyo Nehemia, wanajaribu kumkatisha tamaa Nehemia, lakini Nehemia akaonesha ni jinsi gani habahatishi kwenye kile anachokifanya. Akaonyesha ni jinsi gani ya kwamba sio kwamba ameamua kufanya tu kwamba ameamua, ila anafanya kile anachokifanya na anajua anachokifanya na anajua anayemfanyia na anajua sababu ya kufanya. Kwa hiyo hana mpango wa kuacha. Biblia inatuambia ukuta ulijengwa, maana si tu kwamba waliomba, lakini watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo ndani yao walikuwa hawana mpango na wakina Sanbalati, hawana mpango na wakina Tobia, hawatishwi nao. Pamoja na kwamba wapo, hawawatishi. Wana uhakika ya kwamba tunaye Mungu wetu ambaye atatupigania na kututetea. Wakina Tobia hata wainuke 20, huku tunakoelekea utaona wakainuka na Waarabu, wakainuka na Waamoni, wakainuka na Waashidodi, lakini sijaona mahali ambapo Nehemia amekata tamaa. Hey. Hebu mpe Yesu makofi kama tunaenda pamoja kanisa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Aliinuka Sanbalati, amesimama. Akainuka Tobia, bado Nehemia amesimama na wenzake. Wakainuka Waarabu, bado amesimama. Wakainuka Waamoni, bado amesimama. Wakainuka na Waashidodi, bado wamesimama. Huyu mtu sio wa kawaida. Lazima tujifunze alikuwa na nini ndani yake kiasi cha kuwashinda hao jamaa namna hii. Lazima tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Hakikuwa kitu cha kawaida. Watu wengi tunapoinukiwa na watu wawili watatu tunakata tamaa. Wanapoinuka wawili watatu wakikupinga na kuanza kukukejeli, watu wengi tunakata tamaa mapema. Huyu ndugu aliinuka mpaka watano, lakini hajaacha. Ngoja tuone mambo machache hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nehemia, jambo la kwanza alilokuwa nalo, Nehemia alikuwa anamwamini Mungu kupita kiasi. Nehemia la kwanza kabisa alikuwa anamwamini Mungu kupita kiasi. Ukiangalia kila wakiinuka, yeye breki ya kwanza ni kwa Mungu. Walipoinuka wakina Tobia na Sanbalati, ile mistari tuliyosoma asubuhi, breki ya kwanza Nehemia alienda kwa Mungu. Biblia inasema akaomba, akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, tazama mashutumu yao, na hayo mashutumu yao yamrudie kwenye maisha yake, lakini pia na yeye afukuziwe mbali. Nilichotaka uone, Nehemia ndani yake alikuwa na moyo uliomwamini Mungu kupita kiasi. Mwambie jirani yako, uliomwamini Mungu kupita kiasi. Kwa hiyo alipoona Sanbalati ameinuka na Tobia akainuka, hakwenda kwanza kwa wazee, hakwenda kwanza kwa mashehe wa kule wa kipindi hicho, Kwenda kwanza kwa watu, alirudi kwa Mungu aliye hai. Shida yetu tukipata tatizo tunaenda kwanza kwa watu. Usiende kwanza kwa watu, rudi kwanza kwa Mungu wako aliye hai, hata kuelekeza kitu cha kufanya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo Nehemia alikuwa anamwamini Mungu kupita kiasi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, Nehemia alikuwa anajua afanyalo. Alikuwa anajua anafanya kwa ajili ya nani, na alikuwa anajua sababu ya kufanya. Nehemia alikuwa anajua anafanya nini, na alikuwa anajua anafanya kwa ajili ya nani, na alikuwa anajua sababu ya kufanya. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu Nehemia kulikuwa kuna kitu ambacho ana mtazamo wa kutazama kile anachokiendea 100%. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 4:25, Mithali 4 mlango wa 25, tuone jambo moja pale. Mithali mlango wa 4 mstari wa 25, anasema kitu hapa, anasema hivi: macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Maana yake hapa anatuambia habari ya kutazama mbele pale unapoelekea na kope zako zitazame mbele sawa sawa. Achana na watu wanaosema, achana na wakina Tobia. Panga strategy za kumshinda Tobia pamoja na wakina Sanbalati, lakini asikuvurugie your focus. Asivuruge macho yako yanapotazama. Hakikisha ya kwamba kile unachokiendea hakipotei kwenye macho yako. Kile unachokiendea hakipungui uzito wake. Kile unachokiendea hakipungui uthamani moyoni mwako. Kile unachokiendea ni kikubwa kuliko wakina Tobia. Ni kikubwa kuliko wakina Sanbalati. Wakina Sanbalati wasichukue moyo wako wakakugeuza ukaanza kuwatazama wao. Unataka nikwambie focus. Tell your neighbor focus, focus, focus. Na unapotazama kama Biblia inavyosema, haijalishi watainuka wangapi, wewe bado macho yako uondoi kwenye maono yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na maono tunayozungumza, tunapozungumza habari ya kutazama au kuangalia pale unapoenda, usiangalie kwa kuiga. Usiangalie kwa kuiga, simama kwenye msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye msimamo wako. Usifuate wengine, kwa sababu wewe hufanani na mtu yeyote duniani. Usifuate ya wengine. Inawezekana na maono fulani, lakini ukaona njia yako ni ngumu, unataka kupita ya mwingine. Hata kama wameinuka wangapi, njia hiyo hiyo ambayo ni ngumu ndiyo njia ya kwako, ambayo ndipo Mungu amekuwekea baraka zako kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ninapozungumza habari ya kufuata cha mwingine, ninatumia mfano mmoja. Ninakumbuka kipindi hicho naishi na babu. Mimi nimeishi na babu miaka 19. Na kipindi naishi na babu tulikuwa tunachunga kondoo. Kondoo ana tabia moja. Kuna wakati ambao huwa wanafuatana mstari namna hii. Na wanavyofuatana mstari, hata wakiingia wapi wanaingia wote kwa mstari. Na siku hiyo nikaamua kujaribu kufanya jaribio moja. Je, hawa kondoo akili zao, je, kila mtu anatumia ya kwake au anatumia ya aliyeko mbele? Nikataka nifanye investigation. Nikasubiri mahali ambapo wanapita kuna njia nyembamba, nikaweka mti hapo. Nilipoweka walikuwa kondoo 8. Akaruka wa kwanza, akaruka wa pili, akaruka wa tatu. Nikatoa kile kijiti, wakaruka wote waliokuja. Nikagundua hawa wanaokuja nyuma wanafuata akili ya aliyeko mbele. Maana yake wa mbele akiruka na wengine wote wanaruka. Sasa tusiende namna hiyo. Kama mwenzako ameruka, na we angalia kwanza ameruka nini. Pengine unaweza ukapita chini, maisha yako yakaendelea. Kanisa, haleluya.
Mwingine anakuambia hapa ni pagumu. Usiamini tu ni pagumu. Nenda na wewe ushuhudie huo ugumu anaosema uko wapi. Kuna mpendwa mmoja tulikuwa tunapita mahali pa kawaida kabisa. Mimi nikajitahidi sana kuruka, mwenzangu akaja akapandisha ile kamba halafu akapita. Nikamwambia, "Ise, mbona umenizidi akili kwa haraka hivyo?" Akasema ni mtazamo wako. Mimi niling'ang'ania kuruka huku nimebeba begi kichwani, lakini yeye akainua ile kamba halafu akapita. Sikujua ile kamba kama unaweza ukainua. Akaniambia ni mtazamo wako, nataka nikwambie kuna wengine ambao wanakuambia mambo ni magumu kulingana na jinsi anavyoona. Wewe unaweza ukaenda ukatazama ukagundua there is a way pale pale, mbona kuna njia ya kupita. Hata kukata tamaa kwa sababu mwenzako ameshindwa. Ile kwamba ameshindwa mwingine haimaanishi na wewe utashindwa pale pale. Nataka nikwambie you are the best in this world. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, si kwa kuiga, fanya cha kwako. Wanaonielewa mpige Yesu makofi. Yesu wetu anaweza jamaa, sio cha mtu mwingine. Nehemia akafocus. Halafu jambo la tatu alilokuwa analifanya Nehemia ni maombi, ambayo tumeomba siku ya 31 leo. Nakwambia Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Nehemia alikuwa anaomba. Nehemia anasimama kwenye maombi. Ukisoma mstari wa 4, pale aliomba, akasema, ule mstari wa 4 aliomba kitu pale, akasema hivi, akasema sikia e Mungu wangu. Ukisoma mstari wa 9 akaomba tena, akasema basi sisi tuliomba dua kwa Mungu. Maana yake unaona jinsi ambavyo Nehemia, mojawapo ya kitu kilichomsaidia kushinda waliokaa mashariki yake, kuzuia asijenge ukuta, maombi yalikuwepo mojawapo ya njia ya kuwashinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mahali hapa ulipo ni mahali sahihi sana. Ni mahali ambapo ni sahihi kabisa kupambana na wakina Tobia wako, kupambana na wakina Sanbalati. Ni wangapi ambao wanajua wapo na wameshajua kwamba kweli hao wakina Sanbalati nimewaona? Kama umewaona wa Misri unaowaona leo, hutawaona tena milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine walilokuwa nalo, ili kundi alilokuwa nalo Nehemia ni umoja. Walikuwa na umoja wa ajabu. Walikuwa na unity ambayo Nehemia akisema nenda kushoto, wote wanaenda kushoto. Nehemia akisema twende kulia, nyie bebeni hiki, nyie fanyeni hiki, walikuwa wanatii. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha, pale ambapo mnakutana kwenye maombi namna hii, lazima tuombe maombi fulani ya umoja. Na leo mchungaji, tutaomba maombi fulani hapa ambayo tutaconnect upako huku ndani ambao si wa kawaida. Tunataka tuone watu ambao tunashikana mikono hapa tunaomba. Kama kuna pepo huko katikati, halitasimama hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tutaona huku mbele, kwa sababu kuna wakina Tobia na wakina Sanbalati au walioketi mashariki yako, wengine wanatumia nguvu za giza, wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Watakoma. Narudia tena, watakoma. Lazima kieleweke hapa kwa jina la Yesu. Kuna jambo lingine ambalo ni kubwa alikuwa nalo Nehemia, and that is commitment. Commitment. Nehemia na hawa wenzake walikuwa wamejitoa kiasi ambacho sio cha kawaida. Na ninataka tujifunze angalau dakika chache hapa juu ya commitment waliokuwa nayo wakina Nehemia. Ukisoma mstari wa 17 anasema hivi: watu wale waliujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Unaona hii? Maana yake walikuwa hawatishwi mzigo na mtu, wanajitwisha wenyewe. Na wanasema kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na mkono mwingine ameshika silaha. Huku sio kujitoa kwa kawaida. Unajenga ukuta huku umeshika silaha upande mwingine. Maana yake mkono mmoja ndio unaofanya nao kazi, na kazi inaenda vibaya mno.
Hawa watu walikuwa wako committed kiasi cha kutosha. Mstari wa 18 anasema, nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Maana yake anajenga, akili yake imegawanywa mara mbili. Akili yake imegawanywa, ukuta unyooke. Wale mafundi, Bwana asifiwe. Kwa wale mainjinia mnani, ukuta unyooke, huko anawaza vita. Ukuta ukae sawa, huko anawaza vita. Maana yake upanga wake uko hapa, uko kwenye Biblia inatuambia ameufunga upanga wake, mkono mwingine huko anafanya kazi, wako kule juu ya wanajenga, wengine wanabeba vitu na mkono mwingine wamebeba silaha. Nataka nikwambie hii sio commitment ya kawaida, kanisa la Bwana. Ukisoma mstari tena, mstari wa 21 anasema hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao walishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zilipotoka. Hawa watu ndani yao si tu kwamba wana moyo wa kazi and commitment, wameshika silaha kuanzia asubuhi mpaka nyota zinatoka, bado wameshika silaha, haondoki kwenye nafasi yake. Biblia haijatuambia kama walikuwa wanakula. Biblia haijatueleza kama kulikuwa kuna break ya chakula. Hawa watu ndani yao tunaweza tukasema kwa lugha ya mchungaji Kimaro, walikuwa wamevurugwa maisha yao, walikuwa wameamua kujitoa kujenga ukuta. Maisha yao, familia zao zilikuwa zimekaa katika hali ya ukiwa. Familia zao kuta hazijajengwa, kuta zimebomoka. Ameinuka mtu mmoja kwenye familia anaitwa Nehemia, ambaye Mungu anazungumza naye jioni ya leo. Ameinuka mtu mmoja anasema, lazima nitajenga ukuta. Yatosha hii aibu kwenye familia, yatosha hii aibu kwenye familia, nitajenga ukuta. Potelea Morogoro, watakaonipinga ni wengi. Wanainuka watu, unashika silaha upande huu na upande huu unafanya kazi. Asubuhi uko morning glory na jioni uko evening glory, lakini saa hiyo hiyo uko kazini na unachapa kazi kuliko kawaida. Nataka nikuambie, you are very committed. As long you are committed, wa mashariki wako hawakuwezi. Ngapi mnanielewa hapa? Ukisoma tena, ukisoma mstari wa 23, ananifurahisha sana Nehemia. Anasema, basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja, hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Sikia, mpaka Nehemia alikuwa havui nguo. Maana yake wanalala na magwanda ili saa yoyote ikipigwa baragumu wako kazini. Hawa watu sio watu wa kawaida. Nataka nizungumze na kanisa jioni ya leo kuambia, until you are committed to your dream, ndipo unapoweza kushinda hizi hila zote za huyu mwovu ambazo anakuletea kwenye maisha yako. Ukiwa committed, ukiwa committed kama hawa watu. Tunaposema commitment, we are talking about sacrifices. Wakati mwingine inabidi ujitoe kama sadaka. Wakati mwingine unajinyima kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaumia. Wakati mwingine unalia, but you are still in your track. Wakati mwingine unalia, una uchungu, but you are on your way, bado unaendelea. Wakati mwingine unapita mahali pamebana kweli kweli, but you are still moving. Na kuambia nini? Ukiwa committed, haijalishi wakiinuka 100 wanaokupinga, commitment can kill the ideas. Kujitoa kwako kunaweza kukawavuruga maadui zako. Nakuja kwako na kuambia, we kila siku unawahi asubuhi, unaenda wapi? Unatoka nyumbani saa 9, unaenda kufanya nini kanisani? Sijaona hata unachokifanya. Kesho yake unatoka saa 8. Anajiuliza, we mbona una mpango wa kuacha? Unamwambia no, si kwamba nafanya nikitaka, I must do.
Si kwamba ninafanya nikiamua, ni lazima nifanye kwa ajili ya kile ninachokiendea, na ni lazima maadui zako wajue you are very committed and you are very serious. Ukuta lazima ujengwe. Wale ambao mnaharibu zile historia mbaya za kwenye familia, wale ambao mpo committed kuharibu mambo mabaya yaliyokuwa yananenwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, unataka kuandika historia mpya, nataka nikuambie kwenye madhabahu hii, just be committed. Na yale mambo ambayo tumeomba hapa, just be committed. Nothing is impossible in this world. Kama Paulo, kama Sauli alikuwa Paulo, tunaamini katika kubadilika. Tunaamini mambo yanaweza kubadilika. Nataka nikuambie, siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Nataka nikuambie, a single second can change your life. Mungu wetu aliye hai, sekunde moja tu anaweza akabadilisha mambo upside down. Nataka nikuambie, just be committed. Angalia hao watu walichokuwa wanafanya, hawalali, wanapigana, wengine wako wanalinda usiku na mchana. Hawa watu walikuwa hawalali. Kwa nini unalala? Kwa nini ulale? Kwa nini ulale? Na wakati mwingine nataka niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Kama you are committed to your dream, huhitaji alarm kwenye simu yako. Huhitaji alarm ya kukuamsha asubuhi. Maono yako yanatosha kukuamsha. If you are committed, hautasema sikusikia alarm, kwa sababu alamu iko moyoni mwako. Wanaonielewa, hebu tupungiane mikono na alamu iko moyoni mwako. Kila saa unasikia alamu inapiga tu huku ndani. Mbona unalegea legea? Mbona unataka kulega lega? Inakwambia huku ndani huwezi kunifikia. Unakurupuka kitandani. Wanakuuliza ni saa ngapi? Unaanza kule hivi, jamani ni saa ngapi? Unaambia baba fulani, hebu pumzika. Unajua ni saa 8, bado saa 10 haijafika. Ambia mimi naona hata nisilale tena, ngoja niendelee na maombi. You are committed enough. Nataka nikuambie ndani yako ukiwa na commitment, haijalishi watakukatisha tamaa wangapi. Mtu aliye committed akikatishwa tamaa ndio mtu anayesongaga mbele zaidi, kwa sababu commitment inaendana na disappointment. Commitment inapimwa kwa mtu kukudisappoint. Commitment inapimwa na watu kutokea kwenye maisha yako na kukuvunja moyo. Usipovunjika moyo, tunajua you are very committed. Sanbalati akainuka, wakina Tobia wakaja, Waamoni wakaja, Waarabu wakaja, wakaja na Waashidodi. Lakini kijana wa Yesu Nehemia hakutingishika. Kazi inaendelea, wanashika silaha upande huu na wanashika na silaha upande huu. Nataka niwaambie, upinzani ukizidi sio wakati wa kukimbia kambi. Upinzani ukizidi, the time of staying there, mpaka uvuke kwenda pale ambapo Mungu anakusudia. Nasema ukuta utajengwa, ukuta lazima ujengwe, no matter how many person ambao wako kinyume chako, as long you are committed, lazima ukuta ujengwe kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kwa nini unachoka? Are you committed? How many we are committed here? Nasema niko serious na ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kwa nini ukatishwe tamaa kama ndani yako una commitment? Hakuna watu waliofikia hawajapata maumivu, hawajalia, wengine hawajapitia majaribu mazito ambayo yamewaweka njia panda, majaribu ambayo mengine ni ya mvuto, lakini bado maisha yako unazidi kusogea, haurudi nyuma. Kwa sababu gani? Commitment, commitment. Bwana asifiwe. Tunapoingia kuomba na tunapoendelea kuomba kwenye haya maombi, usisahau kuomba yafuatayo. Leo tutaomba mambo matatu jioni hii ya leo. Jambo la kwanza tutakaloomba, tutaomba Mungu akupe roho ya kusamehe na utulivu. Tutamwomba Mungu atupe roho ya kusamehe na utulivu, kwa sababu Wa mashariki yako wanaleta maneno mengine ya kejeli, ya maudhi, ambayo usipokuwa na moyo wa kusamehe watakuvurugia focus. Labda niweke vizuri. Kuna watu ambao wanakuja kwako, nia yao ni kukuvurugia maisha yako. Wanakusemesha kwa kejeli, wanakusemesha kwa dharau, ili upoteze muda wako kujibizana nao, ili upoteze muda wako kuwafikiria. Nataka nikuambie, una mambo ya msingi ya kuwafikiria kuliko wao. Una mambo ya msingi ya kuyafikiria kuliko maneno yao, kwa sababu Nehemia sijaona akiwa anafikiria maneno yao, aliyapeleka kwa Bwana. Kaambia, sikia mashutumu yao Baba, yasikie na yawarudie wao wenyewe. Hakuendelea kuyaongea tena yale mashutumu, alianza kuongea habari za kazi, kazi, kazi. Alianza kupanga strategy za kazi, sio kuongea fulani amenisema, fulani amenisema vibaya. Huo ni ukosefu wa nidhamu kwenye maono. Nidhamu ya maono, haijalishi watakusema vibaya, you thanks God for them, na kuwarudisha kwa Yesu. Ukamwambia Yesu, sikia wanavyorusha mashutumu yao. Usianze kuwafuatilia. Utawafuatilia wangapi? Mwangalie jirani yako, mwambie utawafuatilia wangapi? Ikafika mahali mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 141 mstari wa 3 akaona isiwe taabu, akasema, Baba, weka mlinzi katika kinywa changu, weka mngojezi kwenye kinywa changu. Maana yake nisijibu chochote, nisiongee kitu chochote, haijalishi amekusema mara ngapi. Pia kunyamaza ni dawa, na hakuna hukumu mbaya kama kunyamaza. Ni wangapi mnanielewa kitu ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Samahani nitoe mfano, nataka nieleweke hapo kunyamaza. Pendwa mmoja akamkuta mwenzake akifanya mambo mabaya. Na baada ya kumkuta akifanya mambo mabaya, akamkuta kabisa nyumbani kwao. Na alipomkuta namna hii akapita akaenda zake chumbani. Alafu baadaye akarudi akamkuta yule ndugu yuko pale, akamwambia, mmemaliza kazi, mnahitaji nini? Mnahitaji maji ya kunywa, mnahitaji juisi au mnahitaji nini? Sasa yule ndugu anamwangalia, hivi ndiye mume wake mtu au nakosea njia? Akaanza kumwambia, basi wewe pata tu juisi hapa mara moja. Alafu akamaliza, baba mwenye nyumba akatoka akawaacha tena. Baadaye akarudi jioni, hakuongea lolote, amefika amekula, wanacheka, haulizi swali lolote. Imefika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, yule mama ikabidi arudi kijijini kwao. Akarudi nyumbani. Sasa kule kwa mama atasema kimetokea nini? Baba anapigiwa simu, mume anapigiwa simu, anaambiwa mwenzako amekuja huku, mmegombana nini? Akasema, sijagombana naye mimi. Mbona hatujagombana kabisa? Anasema hana amani kukaa huko nyumbani, hakuelewi. Nikamwambia akamwambia mama, anielewi nini? Si akwambie. Ikabidi naye afunge safari akaenda. Ikabidi aseme kweli. Akamwambia, sikia, mimi pale nilichoona mimi ndiye nina makosa, nina matatizo. Kwa hiyo ndio maana sijakuongelesha. Akamwambia, bora ungeongea hata unigombeza kidogo. Akamwambia, kukugombeza sio dawa, kunyamaza hata yenyewe. Nao nielewa, tupungiane mikono. Ukimnyamazia anayekutupia maneno ni mojawapo ya bomu ulilomrudishia ambalo ni baya sana. Nataka niwaambie watumishi wa Bwana, haijalishi watakurushia maneno mangapi, don't, usisubutu kurudisha. Haleluya. Wanakusema maneno mengi sana, akishakupakia vya kutosha. Yaani kuna watu wanajua kumpakia mtu maneno, akishakupakia vya kutosha unayatemea kwenye madhabahu, alafu unaendelea na maisha. Kanisa, haleluya. Tunataka watu ambao maneno yao yamekolea munyu, wakizungumza namna hii wanatoa baraka wala sio laana. Huna muda wa kupoteza. Tatizo lako unafuatilia kila unachosemwa. Ukipewa risasi usiwindie nzi, utawamaliza. Narudia tena, ukipewa bunduki acha kuindia nzi, Watu wanaokusema sema ni sawa na mtu aliyepewa risasi anawindia nzi. Sasa wakija yule anayehitaji kupigwa na hizo risasi, huna tena. Walionielewa tupungiane jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawahi kusema hapa pia mchungaji kwamba kusemwa ni kipawa. Kusemwa nako ni heshima fulani. Kama usemwagi kabisa unahitaji maombi hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, kama mtu aseme aje tu baba umbandike mikono. Usemwagi kabisa, unahitaji maombi. We ni nani? Yesu alisema, who are you? Yesu alisema, tena alisema vibaya. Kwa sababu ngoja niwaambie, ukiona mtu anakusema kama jambo analolisema si la kweli, kuna mawili. La kwanza, uko juu kuliko wewe yeye, kwa hiyo amejaribu kukushusha, ameshindwa. La pili, anakuogopa kwa sababu hakusemi wakati upo, anakusema saa umeshaondoka. Ukiona mtu anayekusema anayesema huku nyuma yako, mimi nataka nikwambie anakuogopa. Ukimpata yule anayekupiga live live, mtumishi wa Mungu siku moja alihubiri akasema, a naked truth, ambaye anakuchapa waziwazi, huyo ndiye mtu anayeeleweka kwenye haya maisha. Mtu ambaye anakusema nyuma huku anakuogopa, achana naye, mwache hafe na hofu zake. Kanisa, haleluya, Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, wewe usemwagi wewe? Sasa unawafuatilia wa nini wanaokusema? Bahati mbaya wanakusema wengi kiasi ambacho ukiamua kuwafuatilia wote utawamaliza, utapoteza muda wako. We don't have the time to waste. We are moving to our destiny. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ambalo lazima tuombe hapa ni kumwomba Mungu atupe kuwatambua wa mashariki wetu, angalau akupe kumtambua, kwa sababu wakati mwingine yuko kwa jinsi ya sirini sana kiasi ambacho huwezi kumtambua. Tunamhitaji Mungu atusaidie ili ujue huyu ni ng'atapuliza, huyu ni mtu ambaye ndani yake hajabeba kitu kizuri. Mungu atupe kuwaona kwa jina la Yesu. Mungu anaweza akakufungua macho au akahakikisha anapatikana mtu katikati yao atakayekuletea taarifa zao zote. Hey, mnamkumbuka Jonathan kwa Daudi? Mnamkumbuka kanisa? Jonathan, Sauli alikuwa anapanga mabaya. Sauli ni mmoja wapo aliyekuwa ameketi mashariki mwa Daudi. Tuone kama utakuwa mfalme. Utakuwa mfalme mimi nikiwa hai. Nataka nikuambie, Mungu wa miungu tunayemwabudu hawezi akatuacha tukaangamia. Hawezi akaacha adui zetu akajipatia heshima. Hawezi akaacha, akahakikisha mtoto wake Jonathan anainuka akawa rafiki wa Daudi. Baba yake akipanga mabaya, Daudi unakuja kuuawa, chomoka. Baba anashangaa, inakuwaje huyu mtu anajua siri? Jehova ameachilia msaada kutoka patakatifu pake kukusaidia. Kanisa, haleluya. Wakati mwingine inawezekana wako kwenye vikao wanakupangia mambo mabaya. Kuna mtu mmoja yuko pale, yuko mguu nje mguu ndani, anasikiliza huko, anasema Akitoka hapa, mwenzangu, kuwa makini. Hapa nimetoka kwenye kikao very hot, wamesaini kitu fulani na kitu fulani. Kesho usifanye kitu fulani na kitu fulani, usifanye mwenzangu, nisikilize. Anaendelea na mambo yake. Kwa nini? Mungu amekufanyia msaada kutoka patakatifu pake. Jonathan wako, Mungu akupe Jonathan. Mungu akupe Jonathan katikati ya wa mashariki. Usikae blindly, usikae waelewi. Mungu akuinulie Jonathan ambaye atasimama na kukutetea hata mbele ya baba yake, hata mbele ya adui zako. Jonathan alikuwa anasimama mbele ya Sauli, sema kwa nini? Kwa nini tumuue huyu jamaa? Baba yake ndiye anasimama, lakini Jonathan akawa rafiki. Kwa hiyo sio kila ambaye unamjua ni mashariki wako. Kuna mwingine ataleta kwako kukumegea siri. Utashangaa ameondolewa speed governor ya kutunza siri. Unashangaa tu alikuwa ametunza mengi, kinaondolewa kageti pap, Unashangaa, unasema je, ndio anakufa anatoa wosia? Kwa Kiingereza cha Kichaga tunasema nyake eseseka. Wale Wachaga tu hicho ni Kiingereza cha Kichaga. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Anaanza kusema mambo yake, utafikiri ndio anakufa. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliye hai hawezi kukuacha ukaangamia lo. Hawezi kukuacha. Nakwambia wewe mama, nakwambia wewe baba, nakwambia dada yangu, nakwambia kaka yangu, nawaambia watumishi wa Bwana, Mungu hawezi kutuacha. Shetani akatumaliza. Wa mashariki wetu, haijalishi watapambana kiasi gani, but we are unshakable shaker. We can shake, but we cannot be shaken. Kanisa, haleluya. Acha wapigane na wewe, lakini hawatakushinda. Acha wapigane na wewe in order to prove the power of your God, ili kwamba wajue Mungu wako anaweza kiasi gani. Hauwezi ukasema tumemshindwa kama hawajakujaribu wakashindwa. Na mimi nataka niwaambie, kuna watu ambao watabadilishiwa maisha yao. Kwa nini watabadilishiwa? Watatoka kwenye ngazi waliokuwa, watashushwa chini, na wewe utaenda. Na tunazungumza kitu hiki kwenye madhabahu, na hakijazungumzwa mara moja hapa kwenye hii madhabahu. Siku hizi 40 nimekisikia mara 4 5 kwa vinywa vya hawa watumishi, nimekisikia. Mimi sijui kama umesikia. Nimesikia mara 3 4 kikiwa kinazungumza ya kwamba wale waliokusudia kukushusha watashuka wao, alafu wewe ndio utakayeenda kiwango kingine cha kimaisha, ili wajue ya kwamba hautumikii jiwe, hautumikii majini, hautumikii mapepo, ila mfalme wa wafalme. Ombi lingine ambalo lazima uombe, tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu ambayo ndio inayotusaidia kupata upinde wa Jehova. Tumia damu ya Yesu kwa kupangua roho zote za kihalali zinazowasukuma wa mashariki wako kukupinga. Tumia damu ya Yesu kupangua roho zote za kihalali zinazowasukuma wa mashariki wako kupinga. Wa mashariki wengi wapo kwenye maisha yako wanapingana na wewe, wengine wanasukumwa na roho. Kuna roho ambazo ziko nyuma yake na tunataka tuzishughulikie jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ni wangapi ambao tuko tayari kutumia damu ya Yesu hapa? Tunataka tuzishughulikie hizo roho ili kwamba kile kilichoko nyuma yao cha kihalali tunakivunja na kukiharibu kwa damu ya Yesu, kwa namna ambayo tutakaposimama tukiendelea kumwambia Mungu upendo wake utufunike, wa mashariki wetu hawatatuweza kisheria. Sisi tumeshinda katika damu ya Yesu. Tusimame tuombe. Praise team, naomba mkimbie mara moja hapa, na watu wachache ambao tunaweza tukaomba pamoja, kimbia mara moja hapa. Tunataka tuombe maombi ya nguvu kabisa hapa. Yes Lord.
Jesus.
Yes Lord. Twende karibu praise team, tuimbe huo wimbo mara moja. Inua mikono yetu juu, tuinue mikono yetu juu wapendwa katika Bwana. Tuimbe pamoja na waimbaji kwa imani kabisa. Yes Lord.
Jesus. We love you, Lord. We glorify your name, Jesus. Glory to Jesus. Nionapo amani kama
Yes, Lord.
Salama, rohoni, salama, rohoni, rohoni salama, rohoni, ingawa shetani it is well with my soul.
Inua mikono yako kabisa juu pale.
Oh, it is well, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well. Oh, it is well, it is well, it is well with my soul.
Inua mikono yako juu pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Hakika wewe ni Mungu peke yako, hapana mwingine. Ninaomba damu yako inenayo mema kuliko damu ya Abili inisaidie saa hii. Naliitia jina lako kwa damu ya Yesu juu ya maisha yangu na juu ya maono na pale unaponipeleka. Kwa damu ya Yesu. Wa mashariki wangu ni wengi Bwana, wakina Sanbalati, wakina Tobia na wenzao ni wengi Bwana. Naliitia jina lako jioni ya leo. Wako e Bwana wanaokuja kwangu wakiniletea maudhi na kejeli na dharau, ili ndani yangu kujae uchungu, nipoteze mwelekeo. Lakini kwa damu ya Yesu ninaomba roho ya kusamehe, naomba roho ya kuachilia, ninaomba utulivu kwa damu ya Yesu, utulivu katika roho yangu, katika nafsi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako inisaidie. Ninaomba upinde wako, pinde wa Jehova juu ya nafsi yangu, juu ya moyo wangu na roho yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, unifunulie angalau niwaone na kuwajua angalau kidogo wanaonipinga, hata nijihadhari nao, kama Nehemia alipoweka mikakati katika kufika pale anakoenda. Baba, Baba, kwa damu ya Yesu nifungue macho, na ikikupendeza niinulie Jonathan wangu, niinulie Jonathan wangu kwa damu ya Yesu. Nifanyie msaada kutoka patakatifu pako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na roho zote za kichawi, za kiganga, za kimizimu zilizoko nyuma ya wanipingao, Baba, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ninazipinga, Na kuachilia moto. Fire! Fire! Na achilia moto wako uziteketeze na kuharibu ila zao na mawazo yao kuanzia sasa. Mahali popote walipoweka maagano ninayaharibu kwa damu ya Yesu. Maneno walioyatupa, matamko ya kinabii juu ya maisha yangu nayafuta, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako, paza sauti yako. Kwa damu ya Yesu nayafuta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashutumu yao yawarudie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aendelea kuomba, pangua hizo roho riba ya bosaka, pangua kabisa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapangua hizo roho, tunapangua hizo roho, tunapangua hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako, endelea kuomba kwa nguvu kabisa, endelea kuomba. Pangua hizo roho, pangua hizo roho, pangua hizo roho, pangua hizo roho zao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aina ya maroho ya Sanbalati, kila mahali ambapo Tobia amejipanga, vikao vya wazi au vya siri, hekima ya kila namna ambayo imetumika, kila aina ya hila ambayo imejipanga juu yako, nasi tunaenda kusambaratisha roho za uasi, mamlaka za giza.
Yes, Lord.
Tunasimama kwenye madhabahu hii kama Mungu aishivyo, tunatangaza anguko la Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umevunjika na kupasuka, makao yako hayatajulikana daima. Nasi tunaziangusha hila za watesi na wataabishaji, wale walioshika mashariki yetu. Hekima yenu si kitu, maarifa yenu si kitu, ufahamu wenu si kitu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, lolote ambalo adui ulipanga juu ya watu hawa, mawazo ya maangamizi, Jehova, ninasimama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Arabosiki kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Jehova, utembee katikati ya watu hawa, neema yako ionekane katikati ya watoto wako, na ijulikane hivi leo ya kwamba tumesimama katika madhabahu hii.
Neema yako Bwana, neema yako Elishadai, neema yako Mfalme amani, tunaiachilia kwa damu ya Yesu. Tunaachilia moto wako sasa, tunauruhusu moto wako upite, tunauruhusu moto wako upite, tunaruhusu moto wako upite.
Jehova, na ijulikane wewe ni Mungu unaishi na miliki na kutawala. Tembea na nguvu yako ya ajabu, tembea na uaminifu wako wa kipekee, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wamekaa vikao, wameenda kwa waganga wa kienyeji, kwenye tunguli, wameenda kwenye makaburi kwa ajili ya kuhakikisha mama huyu asogei mbele, baba huyu asogei mbele.
Kila mahali ambapo wana wa Mungu waliapishwa au walifungwa, chochote ambacho walinenewa, Jehova, tunasimama hivi leo na ijulikane kwa damu ya Yesu Kristo.
Lakini kwenye madhabahu hii, lakini kwenye madhabahu hii tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, achilia damu ya Yesu, tamka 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kwenye hayo maagano aliyoweka, hayo maagano yaliyowekwa kwa kuwavuta hao wa mashariki wako kwako, tunayafuta hayo maagano, enyi waganga na wachawi, enyi mizimu, kwa majina yenu, mahali popote pale ambapo mnawatesa hao watu na kuwafuatilia kihalali, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa karabosaya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto hapa, moto ulao, moto ulao, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto unapita, moto unapita mpaka kwenye YouTube, mpaka kule nje, kila mahali, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto.
Ndio, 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 moto wa Jehova, fire in the name of Jesus. Hakuna mapepo ambaye anasimama. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu kila mahali. Tunaituma damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ndivyo tunaiachilia damu ya Yesu.
Rika ya basaka, ripa ya baba baba, rika rabosaya, rapo korobosa, damu ya Yesu, damu na moto, damu na moto, damu.
Tunatamka damu, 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 damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, damu iliyomlilia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na mataifa.
Fire, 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 damu na moto, damu na moto, damu na moto.
Baba, tunaachilia hiyo damu ya Yesu. Ndivyo ambavyo tunasimama kinyume na kila magonjwa ya kila namna, madhaifu ya kila namna, Roho za mateso na huzuni tunaiachilia damu ya Yesu, tunaituma damu inenayo mema, ndiyo damu ya Yesu Kristo inanena mema kinyume cha mabaya yote, kila aina ya mabaya ambayo anasema katika maisha yako, nami ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali ambapo aliapizwa au alinuizwa, mahali ambapo watoto wako walishikwa nafsi zao zikashikiliwa katika mashariki yao, Baba, tunaenda kutangaza ukombozi juu yao, nasi tunawafungua jioni ya leo.
Rapaka Damu yako, damu yako ndiyo ambayo tunaiachilia kwa ajili ya watoto wako. Neema yako ipite juu yao, neema yako ipite juu yao, kila aina ya mashara na mafatilizi yote ya kipepo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rikarabo shata. Yes, Lord. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio.
Saa imefika ya kufunguliwa.
Riba ya basiki. Kwa damu ya Yesu.
Efatha in the name of Jesus, funguka kwa jina la Yesu.
Yes.
Efatha in the name of Jesus, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Chochote ambacho uliapizwa au ulinuizwa, chochote ambacho ulivalishwa, kila aina ya maroho ambayo yamejipanga juu yako, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, ndivyo tunavyoachilia nguvu itoke kwenye madhabahu hii, sawa sawa na neno la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya magano ya kipepo, manguvu ya giza, roho za mauti, haya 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 haya, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tobia, Tobia, Tobia wako, Tobia wako, Tobia wako. Sanbalati, out, out. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu uliyeingizwa ndani yake kwa njia ya nguvu za giza, mapepo, majini ya namna yote ile, akina Tobia, out, fire, come out in Jesus.
Hakuna laana inayobaki juu yako, hakuna laana inayobaki juu yako.
Ndio, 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 haitabaki, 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 haitabaki.
Chochote ambacho kilinenewa, maneno ambayo yametamkwa, maneno ambayo watoto wako wamesemewa, kile ambacho kimenenwa, kila aina ya maarifa ya kiganga au maarifa ya kipepo, ndipo tunaposimama sawa sawa na neno la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu inenayo mema, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hekima ya watesi wako tunaibatilisha, yale mabaya yaliyosukwa tunayabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio. Yes, Lord. Kaya. Rabas.
Ndivyo e Bwana tunavyoombea watoto wako hawa, tunawaweka wakfu mbele za uso wako kwa damu yako ya thamani inenayo mema.
Kwa damu Yesu. Kaya boseke. Rikaya papa papa papa.
Acha wakawe wakfu hivi leo, acha wakawe wakfu hivi leo, acha wakawe wakfu hivi leo.
Kayobos. Yes, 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 yes. Kaya basata yabo.
Baba, ninawaombea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambao wanasimama e Bwana katika kujenga kuta za Yerusalemu yao.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mmoja anao ukuta wa Yerusalemu yake, nao wamesimama kujenga hivi leo, na wanauliza moyo wa kazi e Bwana, nao wanauliza moyo wa kazi kwenye madhabahu hii.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu uliyekuwa pamoja na Nehemia, Mungu uliyekuwa pamoja na Nehemia, na uwe juu ya watoto wako hivi leo, na utembee pamoja naye, na usiwaache Bwana, wala usiwapungukie Yehova.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kaya busikiki. Riba shataya. Kaya musakaya. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Nami ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hebu inua mkono wako juu pale ulipo. Hakikisha umemshika upande wa kushoto na kulia. Mshikane mikono. Mshikane mikono, tuachilie moto hapa. Usambae kila mahali. Mshike jirani yako na walioko huku mbele, wengine wa connect hapo. Wengine wa connect pale. Huu mkono. Yes, Lord. Naweza mkashikana kama ukiweza kuinua kidogo hivi, inua. Halafu tunataka tuko utarudia haya maneno nyuma yangu. Omba kwa imani na nguvu za Mungu zinazotokea kwenye hii madhabahu. Watumishi watashika watu wachache hapa mbele. Hizo nguvu zitakufuata mpaka kule nyuma. Mpaka ulioko kule nyuma. Kama kuna nguvu za giza na maashera wa shetani hawatabaki ndani yako. Ninaona mapepo ambayo yametupwa kwako na wasiokupenda na wale ambao ni wa mashariki wako, hautatoka nayo hapa ndani kwa jina la Yesu. Moto utayala umumu, moto wa Yesu utayala umumu. Inua mikono, umeshika mikono namna hiyo, sema kwa damu ya Yesu, kwa imani, moto ulioko kwenye madhabahu najiunganisha nao kutoka mbinguni, kinyume na kila roho inayoenda kinyume na makusudi yako katika maisha yangu.
kwa imani, moto ulioko kwenye madhabahu najiunganisha nao kutoka mbinguni, kinyume kwa kila roho inayoenda kinyume na makusudi yako katika maisha yangu.
Fire!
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 Moto!
Moto, moto ulao ukilamba makusudi yote ya giza na makusudi yote ya mashariki wangu, mapepo, majini, nguvu za kichawi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka,
Moto ulao ukiramba makusudi yote ya giza na makusudi yote ya mashariki yangu, mapepo, majini, nguvu za kichawi, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, Endelea kukemea mkiwa mmeshikana hivyo hivyo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Fire, fire, fire. Rapa korobosaya. Ripa karapo.
Baba, tunaachilia moto wa Bwana, fire in the name of Jesus.
Rapa koro. Kwenye chaini, kwenye chaini, kwenye chaini.
Ndio, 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 tunaachilia moto, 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 moto unaotoka kwenye madhabahu hii, moto unaotoka kwenye madhabahu hii, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto, fire, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao kutoka kwenye madhabahu hii, na uende mpaka kule nje, na uende mpaka kwenye YouTube.
Fire. Mapepo, ungua, ungua, ungua. Achia, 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 achia. Motola, motola, motola. Rapa karabos. Karabasata, rikarabababa, ripakarabos, rikarabababa, ripakarabosike. Endelea kuomba, moto unapita, moto unapita, moto unapita, mpaka kwenye YouTube, mpaka kule nje.
Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Ni moto, ni moto, fire, fire.
Fire, ni moto, ni moto, ni moto.
Rapaka, ribababa.
Hauna mahali pa kusimama adui, hauna mahali pa kukaa.
Ndio, wanakimbia, wanakimbia wale wanakimbia, wanakimbia, wanaondoka, wanaondoka, wanakuachia, wanakuachia.
Fire, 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 fire.
Hao, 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 wanaondoka, wanaondoka.
Hakuna mahali ambapo unabaki. Mizimu ya mabibi, mizimu ya mababu, mizimu ya mashangazi.
Rapako, rikaya baba baba.
Haya, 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 naachilia moto wa Bwana, moto, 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 moto wa Jehova kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, moto wa Jehova. Moto, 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 moto. Hakuna jambo ambalo linabaki ndani yako. Kila mahali ambapo adui ulikuwa umeshikilia, hakuna mahali pa kustarehe, hauna mahali pa kupumzika, haupo mzimu unaopumzika ndani yako. Naachilia moto, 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 fire in the name of Jesus. Moto wa Bwana, moto ulao. Ninaachilia radi na moto na umeme, radi na moto na umeme, radi na moto na umeme, radi na moto na umeme. Fire, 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 fire. Ule moto wa Bwana Baba ulidhihirika katika moto. Ile siku Elia alikuona, ulishuka na moto wa Elia, ukashuka kutoka mbinguni. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, acha jioni ya leo ushuke na moto wa Elia. Mungu jibuye kwa moto, na uwe Mungu jioni ya leo, na ujibu hivi leo ya Bwana. Ule moto wa Elia, ule moto ulioangusha maashera na maibada ya sanamu wakati wa Yezebeli, wale wachawi wakaanguka, watu 850. Baba, ijulikane Mungu wa Elia uko wapi? Mungu wa Elia, na uweza wako ajabu, na utembee katikati yetu hivi leo, na achilia huo moto wa Elia kwa damu ya Yesu. Hawatasalia hata mmoja, hawatasalia waganga wa kienyeji wala wachawi, hawatasalia mapepo. Elia akasema wakamateni, maana hawatasalia. Malaika wa Bwana, wakamateni mapepo yote, maana hawatasalia. Hautasalia mzimu, hautasalia laana, haitasalia misiba. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fire! Na uona moto wa Bwana kama radi, kama umeme, kama radi, kama umeme, kama radi, kama umeme, kwa jina la Yesu Kristo. Kama radi, kama moto, kama umeme, kutoka kwenye madhabahu hii hautasalia adui, hautasalia, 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 hautasalia. Kila jiwe ambalo litabaki halitabakia juu ya jiwe jingine. Ufalme wako adui umeanguka kwa damu ya Yesu. Umeanguka, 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 umeanguka Babeli, umeanguka na maroho ya Yezebeli yameanguka, na maashera yameanguka, maarifa ya kiganga yameanguka, na uchawi wako Yezebeli ndio umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli mkuu, na hesabu ya 666 na roho ya mpinga Kristo. Umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, Babeli umeanguka. Nami ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatangaza kama mtumishi wa Bwana, ndivyo ulivyoanguka Babeli, kama kutupa kwa jiwe kubwa katikati ya kilindi cha bahari, ndivyo ulivyoanguka. Umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli, umeharibiwa, falme wako umeavunjika. Mene mene tekeli na peresi, hautasimama kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hekima ya kuzimu imeharibiwa, kila maarifa ya kipepo yameharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu wa rehema, tembea na nguvu zako mfalme, timiliza miujiza katikati ya watoto wako. Angalia hawa wanaosafa na kansa, ambao wameshikwa na kansa Jehova, na upitisha moto wa Elia na yeyusha hiyo kansa, huo uvimbe, hayo maumivu kwenye miili ya watoto wa Mungu, kila aina ya magonjwa, homa za muda mrefu, homa za mara kwa mara, UTI, malaria, ninapitisha damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu. Hayo mauti yaliyokusudiwa, toka pepo la kila namna kwenye tumbo la uzazi, maumivu ya wakati wa hedhi, napitisha damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo maumivu na hiyo bleeding continuously, ninakausha na upitisha moto kwenye kivitovu, napitisha moto, fire, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Achia hilo tumbo la uzazi, toka, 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 toka. Majini mlioweka chemichemi ya damu kwenye hilo tumbo, ninakutangazia hukumu. Haya, toka, toka majini makata, subiani, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maumivu ya kila namna, kansa ya kizazi, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia wamama hawa, toka kansa ya ziwa, toka, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna jambo ambalo linabaki. Na achilia neema ya Bwana, neema ya Mungu iko juu yako na rehema ya Jehova. Wakati wa kukombolewa, wakati wa kufunguliwa, wakati wa kuwekwa huru, wakati wa ukombozi, wakati wa neema. Ndio, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea. Baba yangu wa mbinguni, asante kwa sababu umelihudumia kanisa lako. Hii ndio jioni uliyoifanya. Huu ndio wakati wa ukombozi Bwana. Asante maana umewafungua. Asante kwa sababu umeponya magonjwa yote, magonjwa ya uti wa mgongo, kila aina ya maumivu ya pingili kwenye uti wa mgongo, maumivu ya mifupa, kila kuparalyze ambako umeparalyze, na achilia jina la Yesu kwenye kupoza hiyo mishipa ya shingo, mishipa ya uti wa mgongo, na isugua kwa damu ya Yesu. Ninaondoa hiyo ganzi toka kuanzia utosini mpaka kwenye wayo wa mguu, napitisha fire, moto wa Bwana. Hiyo ganzi inayeyuka, hiyo ganzi inayeyuka, hiyo ganzi inayeyuka. Waliolala vitandani, hiyo ganzi inayeyuka. Waliokaa kwenye viti, hiyo ganzi inayeyuka, hiyo ganzi inayeyuka kwa damu ya Yesu, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, wabariki watoto wako hivi leo na ijulikane kwa ajili ya kumbukumbu ya wokovu. Na asante kwa sababu umewakomboa, umeitua mizigo waliyobeba miaka mingi. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote katika maisha ya watoto wako. He Mungu wa rehema, iwe jioni ya ukombozi na mahali ambapo watoto wako wamekombolewa, bega lao linapotengwa na utumwa. Haleluya Israeli, haleluya Waebrania walipotoka Misri, ulipowatenga mabega yao na utumwa wa matofali na wale waliowaonea na fimbo ya Midiani. Jehova, wabariki watoto wako hivi leo, iwe jioni ya ukombozi ya kutoka Misri. Natangaza nyakati mpya katika maisha ya watoto wako. Pokea afya, urudishiwe afya. Bwana akurudishie afya maisha yako, urudishiwe afya njia zako, urudishiwe afya kwa damu ya Yesu Kristo. Na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Bwana. Asante Jehova, naziona nguvu zako hata sasa. Timiza na muujiza huu Mungu, timiza na muujiza ule pale. Fungue yule binti, fungue na yule kijana. Timiza muujiza huu, timiza e Bwana, timiliza muujiza huu wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Timiliza muujiza huu, timiliza muujiza huu. Ndio, naziona nguvu za Mungu. Endelea kubaki katika hali ya kuomba. Naziona nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu, fanya finishing. Tembea, tembea, tembea pande mmoja wa madhabahu mpaka upande ule wa pili. Nguvu ya Mungu inatembea. Uweza wako, wingu lako. Yes, ndio, ndio. Timiza muujiza huu Bwana. Fungue na yule pale. Ndio, ni siku yake ya kufunguliwa. Hatabaki kwenye mateso yake tena. Maumivu haya ya kichwa, maumivu haya ya tumbo ambaye amemsumbua kwa miaka mingi, leo ndio unavyoondoka, ndivyo unavyotoka, ndivyo hautabaki ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila kitu ambacho kimekaa, maroho ya ufukara, jangwa, ukame, ukaufu wa miaka mingi, ndivyo ulivyotoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Lord, thank you Jesus. Asante Mungu. Mpaka wale wanaotuangalia kwa njia ya YouTube, asisalie mtu ambaye hatafunguliwa jioni ya leo. Lisisalie jiwe juu ya jiwe jingine ambalo halitaondolewa na kubomoshwa. Hakuna mapepo yatakayoondoka hapa. Tumetangaza mateka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Roho Mtakatifu, kamata, kamata, kamata wale waliokuwa wamejificha kwenye nafsi. Ndivyo mnavyokamatwa kwa damu ya Yesu. Ndio, toka! Achia, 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 achia. Achia huyo binti kwa jina la Yesu. Achia na huyo mama, toka. Achia huyo baba, toka. Fire, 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 fire. Ndio Baba yangu, ninajua, nina hakika na wewe Mungu wangu, haujawahi kutuacha. Tumesema habari zako, tumekuinua sana mahali hapa. Saa imefika ulitukuze jina lako. Jitukuze kwa kuwaponya watu hawa, lakini jitukuze kwa kubeba mizigo waliobeba na laana waliokuwa wanatembea nayo. Jesus. Asante Jehovah. Mighty warrior, great in power, Jehovah your name.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Naziona nguvu za Mungu na uweza wa Jehova unatembea katikati ya watu hawa. Jesus.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty, Jehovah. Oh, you are mighty. Hey, Jehovah, Jehovah. Yeah, you are mighty warrior.
Mighty warrior.
Yeah, great in battle, Jehovah, Jehovah, Jehovah.
Baba, tembea na nguvu zako. Tembea tena Bwana Yesu. Uweza wako utembee katikati yetu.
Yeah, you are mighty, great Jehovah, my oh, you are mighty warrior, mighty warrior, Jehovah is your.
Inua mkono wako, mpigie Mungu makofi, mpigie Jehova, mpigie Bwana wa mabwana. Enyi watu wote, pigieni makofi, pigieni tena Mungu vigelegele vya shangwe, atendaye makuu, aliyetuponya, asiyetuacha tukaanguka kwenye mikono ya watesi wetu, aliyeturehemia uaminifu wake, aliyeweka upinde kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Naomba urudi pale ulipoketi. Na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na naomba urudi pale ulipokuwa, ninyi mlioko hapa mbele. Nguvu ya Mungu ingali ikitenda kazi katikati yetu. Uwe katika hali ya maombi. Hata sasa Mungu analihudumia kanisa lake. Nataka sasa usimame na sadaka yako. Chukua sadaka yako nzuri, sadaka yako ya kipekee, sadaka unayemwambia Mungu, nimejiweka wakfu hivi leo kuujenga ukuta wa Jerusalem. Na mimi nataka niwaambie kila mtu ana Jerusalemu yake. Kuna mambo ambayo katika familia ni aibu, ni aibu. Wewe unajua kabisa ni aibu haya yaliyopo kwenye familia yetu. Lakini wewe Mungu amekupa ufunguo.
Kama Nehemia wa leo ambaye utajenga ukuta wa Yerusalemu yako. Na mimi naomba umwambie Bwana, najiweka wakfu leo. Chukua sadaka yako nzuri, sadaka unayosikia ukishuhudiwa na Roho Mtakatifu. Sio sadaka ya bajeti, ni sadaka unayosikia ndani Mungu anasema nawe right now, sasa mahali hapa. Hiyo ndio sadaka iliyobeba baraka. Inuka pale ulipo kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tunataka kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Simama pale ulipo, tunataka kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Lakini pia utamuomba mchungaji Kalipi, atasogea pale wakati tunapoombea sadaka, yeye ataombea lile boksi la maombi pale. Mungu akubariki sana mchungaji Kalipi, fungue pale na utakuwa ukiomba. Kabla ya kuombea sadaka tutaomba kwa ajili ya boksi hile la maombi. Na ninaomba sasa uinue mkono wako kuelekea huku mbele, na tunataka kuomba kwa ajili ya boksi ile la maombi. Tunaongozwa na mchungaji Kalipi. Karibu mchungaji.
Mungu wetu wa mbinguni, tunakuamini ya kwamba unaweza. Na kwa sababu ya hii Bwana, tumekaribia ili tuweze kuelekeza mahitaji haya katika mikono yako. Tunaamini Bwana unatosha. Ndio maana Mfalme, nani anaweza kuchukua mizigo hii? Na anaweza kupanguza machozi ya watu? Na anaweza kujibu kutoka mbinguni isipokuwa wewe Baba? Mfalme wetu wa mbinguni, acha jina lako litukuzwe kwenye mahitaji haya Bwana. Yaliyokuwa machozi yakageuke kuwa ushuhuda ya nguvu zako Yesu Kristo, yakageuke kuwa heshima kwa ufalme wako Yesu Kristo, yakageuke kuwa wimbo za sifa, kwa maana zimekuja kwenye kelele za machozi. Lakini Bwana, acha warudi na kelele za furaha wanapoona unajibu kutoka mbinguni. Ndio maana Yesu Kristo tunakuamini. Haijalishe hitaji gani, haijalishe jina gani, Bwana acha jina lako litukuzwe juu ya mahitaji haya. Tunaamini ya kwamba wewe unajibu maombi, na kwa sababu ya hii wote wenye miili watakuja kwako, wote wenye masumbuko watakuja kwako, wote wenye mizigo watakuja kwako. Bwana, ukapumzishe wote wenye kulia, ukapumzishe wote kwenye kuteswa, ukapumzishe wote wenye mizigo kulingana na mahitaji ya kila mmoja. Ndio maana tunabariki kibwate hii, tunabariki box hii ambayo imechukua mizigo ya watu. Bwana, tumeyatoa kwako kama sadaka ambayo Bwana utayageuza kuwa uvumba yenye taleta maabudu katika mioyo ya watu. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Endelea kuomba ukiombea sadaka yako pamoja nami. Baba, asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea hivi leo. Hii ndiyo sadaka ya amani na sadaka ya kuepushwa na mabaya. Hivi ndivyo watoto wako wanapojiweka wakfu kwa ajili ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Naomba wape maisha marefu, wawe na strategic plan ambazo zina implementation katika maisha yao, uwasaidie kufikia malengo yale ambayo wamejiwekea. Baba, asante kwa ajili ya jioni hii ambayo umesema nasi juu ya commitment. Baba, ninaomba utujaze na moyo wa kazi, moyo wa kufanya kazi katika maisha yetu. Wabariki watoto wako jioni ya leo, hata wanapoenda nyumbani, naziombea familia zao, naombea maisha yao, naiombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ninabariki na kazi za mikono yao, kila familia, kila nyumba, nanyunyiza damu ya Yesu. Natuma majeshi ya malaika na magari ya moto. Hakuna waanga wala wachawi wala majambazi wala mapepo yatakayopita katika nyumba zao, wala mauti wala magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, ninawabariki njiani, uwatunze, uwalinde, uwafunike na damu yako ya thamani. Tangu sasa wanapoondoka hapa, ruhusu utukufu wako uende pamoja nao. Wengine watasafiri kwa vyombo vya moto, ninawaombea, haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Baba, uwalinde sasa na milele. Usikubali dhabihu na sadaka hizi, utubarikie Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Amen. Inua mikono yako miwili.
Pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Uitwe heri na mbarikiwa.
Amen.
Mungu akakupe kufanikisha kujenga ukuta wa Jerusalem.
Amen.
Yale mambo ya familia ukayatimilize.
Amen.
Mungu akupe maisha marefu na miaka mingi ya neema.
Amen.
Nimekubariki nawe umebarikiwa.
Amen.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wajenzi wa ukuta wangepiga makofi na vigelegele.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Naomba uketi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na praise team akiwa amesimama hapa, kuna mtoto aliniambia leo ataimba. Kuna mtoto wangu aliniambia leo ataimba. Sijui ameshaenda wapi tena, Mungu wangu. Yule mtoto yupo? Oh, hayupo nafikiri. Hayupo. Ah, huyu hapa. Ah, yes. Tuna mwimbaji wa kimataifa hapa. Ah, ya.
Yes.
Ambaye amesema ataimba pamoja nasi. Hebu mweke pale katikati. Ataimba. Nyie kama mnapiga drum mtafuata tu ni nyuma yake. Lakini yeye amesema ana wimbo. Wakati mtoto huyo anapoimba, wale ambao tunapenda kutoa sadaka zetu, vyombo vipo tayari, na ninawatakia jioni njema na usiku mwema, na tunafika mwisho wa ibada. Usiache kufika kesho asubuhi na kesho jioni. Karibu mtoto wa mchungaji uimbe.
Nimekombolewa na Yesu aliyenihurumia. Kwa kuwa mtoto wake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Nimekombolewa na Yesu aliyenihurumia. Kwa kuwa mtoto wake Yesu, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwanake kweli. Kombolewa.
Mengi kabisa kwa mtoto wa mchungaji. Makofi mengi kabisa. Makofi ya shangwe.